Sisi au wito wetu ni hasa kulijenga kanisa la Mungu, kanisa liweze kumshuhudia Kristo kwa matendo, kiroho, kiuchumi, kisaikolojia, katika nyanja zote. Kwa hiyo kila vitu ambavyo tunavifanya katika Jumuiya ya Kikristo Tanzania, tunataka kuujenga ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu haijalishi huyu mtu yuko kanisa lipi, huyu mtu yuko katika dini gani, tunataka watu wote, wote sisi ni tunatoka katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunataka kuujenga ufalme wa Mungu kwa kupitia vitendea kazi tulivyo navyo katika Jumuiya ya Kikristo Tanzania na mambo ambayo tunafanya. Tumeona mabadiliko makubwa. Tumeona mabadiliko ya kiuchumi, tumeona mabadiliko ya kiroho, tumeona mabadiliko hata ya kimwili ya kawaida, watu wamebadilika kutokana na kazi ambazo tunafanya. Lakini tumeona watu wakimshuhudia Kristo kwa nguvu zote, na huo ndio wito wetu. Na sisi tunapoleta kwenu Jumuiya ya Kikristo Tanzania na vitendea kazi, tunatazamia kwamba mvipokee, halafu na ninyi mtusaidie katika kuujenga ufalme wa Mungu. Hilo ndio lengo. Haya. Amen. Tupige makofi.
Ila utaitani hiyo utabidi uisogeze hivi ili si kandamize ile.
Taa, hata taa tu ya chemli hawana. Watoto wanasomea kwenye vibatari. Mimi nilisomea kwenye vibatari wapendwa, na ninajua madhara. Kila asubuhi nilipoamka nikikohoa nikitema ni jeusi, kohozi jeusi, huwezi kutamani tena. Nilipata shida, nikapata kifua kinauma, na mimi najua wote wanaosomea vibatari wanapata madhara kama hayo ambayo mimi nilipata. Sasa ili tuondokane na hayo madhara, lazima tuwe na njia mbadala, na njia ya mbadala ni kupata taa ambayo haiumizi. Sasa wale wamama waliniachia taa chache, wakasema nizipeleke kule ninakojua. Sasa nikaona havina mwanga wa jua, kwa hiyo tumekuja. Sio wote mtapata hivyo, lakini wachache tu, na itakuwa ni kama mwanzo wa kuanza kufikiria zaidi. Ukikuta ule mwanga kwa mwenzako, tuma mtoto wako aende akasome pale. Sawa jamani?
Au tunatumia nishati ya umeme wa jua. Nyumba nyingi zina angalau solar power zipo kwa ajili ya kusaidia majukumu mengine ya umeme nyumbani.
Asante. Unasemaje?
Hizi kama sola za shirika hizi tumezipokea vizuri kwa sababu zitaongeza changamoto, ili kama shuleni tulikuwa na mpango wa kuchanga kama wanakijiji tununue solar power ya shule, lakini sasa hizi tumepata.